Mwanamkasi, chukua hela yako. Mama, toka nyumbani kwangu. Toka! Masame,
Mimi hapa.
toka siku ile nimekwambia nahitaji mshenga nyumbani kwangu akiwa na barua ya posa kwa ajili ya binti yangu. Hadi leo hajafika. Sasa kesho nataka aje mshenga hapa akiwa na barua ya posa.
Da Fatuma. Da Fatuma. Da Fatuma.
Masame. Masame.
Batuli. Batuli. Nana. Nimekusikia Batuli.
Wewe umeanza kuchanganyikiwa eh? Umeshaanza kuwa chizi. Wewe Batuli amfuata nini nyumbani kwangu? Naomba taratibu usije ukavua nguo maana ushakuwa mwenda wazimu. Unanielewa wewe?
Nasikia sauti ya Batuli inaniita yuko ndani kwako.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba mimi ni mwizi? Mimi ni jambazi kwamba nimemteka, si ndivyo? Au mimi ni mchawi, nimemweka msukule? Wewe taratibu tuheshimiane. Tena niheshimu. Mimi ni dada yako, itabaki kuwa hivyo. Sijui unanielewa?
Inawezekana dadangu kwa mchawi.
Masame, unanitusi. Unanitukana, si ndivyo? Unanipanda mimi kichwani eh?
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Inawezekana kwa sababu ni mwanadamu pia. Inawezekana.
Kwa hiyo unaondoka unanidharau mimi? Ha? Ah. Tutakutana. Jamani, mambo yetu hayaendi. Mambo yetu yanakwama kabisa. Hamna chochote tunachokiingiza. Kama mnavyoona wateja hampati. Na hawatokuja kwa sababu sisi tunatibia na hela, yule mzee anatibia bure. Kwa hiyo kule wakienda kupata kisomo wanakipata kisomo bure bila kutoa gharama yoyote ile. Si mnaelewa? Kwa hapa tusipokuwa makini hakuna kitakachoendelea, tutafeli na maisha yatatuia magumu. Si mnanielewa?
Fatuma, kwa mimi ninavyoona, yule mzee na kushambuliana naye tu uso kwa uso, au unasemaje mshirika?
Hapana, kwa mimi ninavyoona ni bora tuwe makini kwenye hili. Kwa upande wangu mimi naona ni bora tumtegee mabomu, kwa sababu tukimtegea mabomu yule jamaa tutafanikisha malengo yetu yote na si vinginevyo.
Yote mliongea ni sawa. Lakini mimi ninachojiamini kikubwa kwa sababu binti yake ninaye. Na ninachoomba tudili kwanza na binti yake. Alafu tutajua kwa sababu binti yake ndio udhaifu wake. Si mnaelewa? Ila kueni makini tu na mambo yenu.
Kwa nini makini sana, yule mzee ni mtu hatari sana. Msije mkafanya uzembe yakaja yakawashinda.
Sawa Fatuma, wazo lako sio baya.
Karibu mgeni wangu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Fatma, naona sasa unavuka mipaka kabisa. Unalazimisha nifanye jambo ambalo si zuri machoni pa watu, hata mbele za Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Umemchukua binti yangu kwa ila zako, kwa husuda zako. Labda nikwambie kitu kimoja. Hata sasa hivi naweza kumchukua binti yangu na kumrudisha nyumbani kwangu, ila nataka jambo hili ulifanya wewe mwenyewe, si mtu mwingine yoyote.
Mzee Simba, huna jeuri hiyo. Na kama ungekuwa na jeuri hiyo, ungemrudisha hata kabla hujaja kwangu. Labda nikwambie kitu kimoja. Hizo ngojera zako wala hazinishtui na wala hazinishughulishi, kwa sababu unaimba ngojera ambazo hazina vina. Ninachokihitaji mimi ni uondoke kwenye huu mtaa. Unatuharibia mipango yetu, unatuharibia mambo yetu. Tunashindwa kufanya mambo yetu kwa sababu yako wewe. Pesa tunazikosa kwa sababu yako wewe. Wewe ndio unajifanya unajua sana kuwaombea watu dua kuliko sisi, si ndivyo? Na huyo binti yako sitomrudisha mpaka pale utakapoondoka kwenye huu mtaa. Endapo utanyanyua miguu yako na familia yako ukaondoka kwenye huu mtaa, nitamrudisha binti yako, lakini la sivyo tutauwasha moto ambaye hakuna mtu yoyote atakayeweza kuuzima. Na kama una jeuri, mrudishe mtoto wako bila kuja kwangu. Huna jeuri hiyo. Labda sio mimi, Fatma binti Mwamage.
Hivi unajua madhara ya kukanyaga moto unaofukuta chini lakini juu panaonekana hakuna moto? Unajua madhara yake? Usijaribu kukanyaga. Na nikwambie tu, katika mtaa siondoki na sitarajii kuondoka muda wowote, ila kesho binti yangu atarudi nyumbani.
Subutu, labda sio mimi.
Mke wangu Mabatuli, mbona mnyonge kiasi hiko na sijazoea kukuona hivi hata siku moja?
Baba Tuli,
Rebeka,
nimeamini ule msemo mganga hajigangi, ila kama ni sheria na taratibu za dini. Lakini angalia mtoto huko aliko anapata tabu, anateseka. Mme wangu, mrudishe binti yetu. Nakuomba mme wangu.
Mabatuli,
Abe,
najua maumivu ambayo nayapitia, najua unajisikiaje, na hata wale waliosema kwamba uchungu wa maana haujuaye mzazi hawajakosea. Sio kama unaumia peke yako, hata mimi pia inaniuma kipindi kirefu kutokumwona binti yangu hapa nyumbani. Ila nikwambie kitu kimoja, kesho utakapokuwa unaandaa iftari, basi andaa iftari ya kula watu watatu. Yaani namaanisha mimi, wewe na binti yetu Batuli.
kweli mme wangu,
Ina maana hauniamini?
tashukuru kwa hilo mme wangu,
Mabatuli, sio utashukuru, sema unashukuru kwa sababu ninachokisema nakimaanisha na nina uhakika nacho.
nashukuru.
Sawa. Basi acha mi nichukue uzu ni swali na kidogo muda umeenda. Leo nitafanya ibada hapa hapa, sitaenda msikitini. Sawa. Kuwa na amani mke wangu.
Asubuhi ya leo mama ameniambia kila kitu kuhusu dada yako na amenielezea matatizo yangu yote yametokana na dada yako. Hivyo basi mimi siwezi kuolewa na familia ya washirikina. Kwa heri.
Batuli. Wewe Batuli. Shikamoo.
Marahaba za utokako.
Salama.
Karibu.
Nimekuja hapa na jambo moja tu. Dada, mimi na Batuli, ugomvi wenu sisi wala utuhusu. Hivyo basi, tunaomba mtuache jamani. Sisi ndo kwanza tunapanga mikakati ya kuoana, tufunge ndoa. Hizo biashara zako wewe pamoja na huyo mzee Simba, hizo vita zenu sisi wala hazituhusu. Kwa hiyo msituchanganye katika maugomvi yenu tafadhali sana. Mimi sitaki kuamini kwamba wewe dada yangu ni mchawi, ni mshirikina. Sitaki kuliamini hilo hata mara moja. Alafu pia kama ni uchawi, Mwenyezi Mungu alileta uchawi kwa sababu ya tiba tu. Tusaidiane, mtu anapoumwa unachukua miti shamba hii na hii na hii, unafanya hivi, unamtibia mwenzako. Lakini sio kwa zuru wanadamu wenzako. Mimi sidhani, yani sipo huko kabisa. Sijui huo uchawi umelisi kwa nani? Kwa mama, kwa baba? Hapana. Wazazi wangu mimi wala hawana hicho kitu. Hivyo basi, nakuomba tafadhali sana dadangu, acha haya mambo. Asante kwa kunisikiliza.
Umetumwa? Kakutuma baba mkweo. Uje unichimbe chimbe tena, si ndivyo? Nisikize nikwambie. Mimi ni mchawi, tena ni gwiji la magwiji ambaye hakuna mtu yoyote yule anayeniweza. Sio huyo baba mkweo wala sio mtu yoyote yule. Na usitake kujua uchawi nimeupata wapi, nimeupata kwa nani, wewe hiyo haikuhusu. Wewe utabaki kuwa kama zuzu tu siku zote. Alafu naweza hata wewe pia nikakumaliza. Kwa hiyo usitake kunichimba. Usitake unipande kichwani. Umenielewa wewe? Naomba unisikilize. Kuanzia leo ulivyokanyaga miguu yako hapa nyumbani kwangu, naomba usije kukanyaga tena. Iwe ni mara ya kwanza na ya mwisho. Na kitu kingine, nahitaji uachane na yule binti haraka sana. Kwa sababu hakuna mtu yoyote anamhitaji, hata baba yako na mama yako wote hawamhitaji yule binti. Kwa sababu huyo baba yako na mama yako wote ni kama mimi. Kwa hakuna chochote ambacho unaweza ukawaambia.
Oh, unasemaje? Mama na baba wachawi?
Kama mimi unavyoniona. Umebaki wewe tu kama zuzu, kama taira, na utabaki hivyo siku zote. Toka nyumbani kwangu. Mwambie baba mkweo haniwezi.
Wewe bwana. Afu wewe dada wewe, kwani tatizo gani kwani wewe? Dada mimi sitegemei kabisa yani dada.
Shika adabu yako. Tena mwambie huyo baba mkweo ameuwasha moto ambao hawezi kuuzima. Na wewe koma undugu na mimi kuanzia leo umekufa.
Kwa kweli sisi jeshi la polisi hatuamini ushirikina wa aina yoyote, japo tunapinga visitokee kwenye jamii yetu, kwa sababu vinachochea vita ya wenyewe kwa wenyewe. Na kwa lile tukio bado linaishi sana kichwani mwangu. Hii ikoje mzee wangu?
Bwana afande, unajua uchawi, shiriki vipo, na uchawi uko aina hizi mbili. Kuna uchawi wa kutengeneza na uchawi wa kubomoa. Uchawi wa kubomoa huu umeletwa na shetani, kwa sababu siku zote shetani hapendi watu waendelee, hapendi maendeleo kwa binadamu wengine.
Na binadamu yeyote ambaye anashiriki huu uchawi wa kubomoa, huyo nao ni shetani. Huo ndo tunaita uchawi.
Si? Na uliwezaje kuinua maiti ya binti yako?
Mimi ni mganga. Mwenyezi Mungu amenipa makarama makubwa sana ya kuona vitu ambavyo sio sahihi na kuvifanya viwe sahihi. Na natumia uganga wa kitabu ambao tunaita falaki. Katika hili kunahitajika darasa kubwa sana na imani yako iwe thabiti ili upate kuelewa. Sawa bwana afande?
Basi sawa mzee wangu, nashukuru kwa darasa lako. Usinichoke, nitakuwa nakuja mara kwa mara.
Hapana, siwezi kukuchoka. Hapa ni nyumbani kwa kila mtu, muda wote mnakaribishwa. Labda tu nikupe tena faida ya uchawi. Kama nilivyokuambia, uchawi kuna aina mbili. Kuna wa faida na hasara. Na ndio maana hata Mwenyezi Mungu ameumba majini wa aina mbili. Kuna majini wema na majini wabaya. Sasa kwenye uchawi, hata wewe uzao wako pia ni uchawi. Unajua hilo? Wewe ulitoka katika kiuno cha baba yako, ukaenda hadi tumboni kwa mama yako mzazi, ukakaa kule miezi 9, ndipo ukazaliwa ukiwa una nyama na mifupa. Hiyo ni miujiza. Huo nao pia ni uchawi, kijana wangu.
Basi sawa mzee wangu.
Usichoke. Karibu sana bwana afande.
Sawa. Naitwa Afande Semendu.
Oh, afande Semeni.
Yeah.
Sawa sawa.
Nashukuru sana.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salam baba. Kwema?
Salama.
Wewe una nini? Hebu kuwa mstaarabu basi, itikia salamu ya mwenzio.
Walaikum salam.
Mama, niliongea na mzee Simba kuhusu kuleta barua ya uchumba nyumbani.
Abeba.
Kwa hiyo washenga baadaye jioni wanakuja.
Vizuri sana babangu. Aliniambia, ila mimi nawakaribisha tu.
Nashukuru sana.
Masame, siwezi tena kuolewa na wewe. Yaani sitaki ndoa na wewe. Yaani mama, mimi niolewe na wachawi, mnigeuze msukule na tena mnile nyama? Hapana.
Maneno gani hayo unamwambia mwenzio? We baba, fanya hivyo.
Mama.
Sawa. Kalete hiyo barua. Si unampenda mwenzio?
Nampenda sana Batuli.
Ah, karibu.